Sasa hizi hadi makanisani wadada wanaenda na zile taiti zao za kwenye mazoezi. Yaani sasa hizi mtu hata pasta mwenyewe kanisani, mapasta wa kiume usipokaa sawa, uko kwenye madhabahu lakini unaweza ukashangaa akili imehama. Yaani lazima neema ya Mungu ifanye kazi kwa juhudi.
Amen.
Yaani sasa hivi unatafutwa mpaka ndani ya kanisa. Shetani anaingia wazi wazi. Wazi wazi tena kwa nguvu. Alafu mimi kwa kweli makanisa yanayofukuza watu ambao wanavaa hivi siyapendi. Wewe huyapendi kwa sababu umeletwa kuleta ujinga kanisani. Kwa sababu umekuja una assignment kabisa ambayo umetumwa nayo kanisani. Ndio maana unasema upendi. Kwa sababu huwezi kwenda ofisini ulipoajiriwa na ujinga unaoenda nao gym. Huwezi kwenda kwa mama mkwe wako, kalio lako katikati limecholeka hapa. Hata mama yako mwenyewe ni changamoto kwenda kuionyesha kwa mama yako. Haleluya.
Amen.
Kanisani, kwenye nyumba ya ibada. Sasa hivi shetani yuko wazi wazi mpaka makanisani. Mtu anakuja nyonyo lote limewekwa hapo.
Yeah, ameboost.
Limemwagikwa lote pwa. Come on, have discipline with God. If you love God, be decent. Kama unampenda Mungu utajua. Hatuja kuzuia kuvaa ukapendeza. Vaa pendeza, vaa shine. Lakini kuna mavazi ukiyavaa mwenyewe lazima moyo wako ujiulize mara mbili mbili. Yaani kabla hujatoka ndani, roho yako inakusudia mara mbili mbili. Haleluya.
Amen.
Samahani, nataka nionane na pastor. Na nyonyo lako liko wazi. Nataka nionane na pastor. Na changamoto napitia nyie. Utaacha kupitia changamoto. Nyie kuna watu wengine ni mashetani mmetumwa makanisani kuja kuvuruga. Umekuja kanisani nyonyo liko wazi. Huku kwenye mabatako yako fya. Alafu mwisho wa ibada naomba kuonana na pastor, nataka niongee. Nataka changamoto. We.